Kampuni. Lakini pia tunachukua nafasi kwa ajili ya kumpongeza mwenyekiti, kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu kwa kutoa mianya kwa wawekezaji na wafadhili, na hali hiyo ndio tunaona inapelekea sasa kutimiza malengo yale ambayo azima ya chama ilifikia kwamba kila sehemu ina maendeleo. Mwenyekiti wa wazazi wa kata, swala hili la maji, mradi wa maji umekuwa mambo mengi hususani katika hapa shuleni. Moja kubwa ni kwamba inapunguza maradhi. Maji yakiwepo, magonjwa haya ya mlipuko yaweza kuzuika kwa njia fulani. Lakini pia kwa watoto wetu inapunguza utoro hapa shuleni. Ingefikia kipindi anatoka kwenda kujisaidia, lakini maji atakuwa na maji ya kutosha. Lakini pia kwa jamii ambayo inatuzunguka inaweza kutusaidia katika hilo. Kwa tunaomba hizi salamu zimfikie mkurugenzi wa kampuni hii, wale ambao wamefikia kwa maendeleo Tanzania. Baada ya kusema chache, nimkaribishe katibu tuweze kuendelea tawi nyingine. Karibu.
Chamwino oye! Viongozi safi. Safi. Mengi yameongea mwenezi wangu. Kwa hapa tulipo saa hizi tupo na mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani kuna kikao kingine anatakiwa aende ili kufanya majukumu mengine, bali tumeshafika hapa viongozi wenzangu, inabidi nimkaribishe mheshimiwa diwani ili azungumze kidogo, na tunaomba uzuru tutoke kwa sababu ya majukumu mengine ya kichama. Chamwino safi. Safi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Kwa majina naitwa Abdalla Ali Meya, diwani wa kata ya Chamwino. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru mkurugenzi wa taasisi hii kaka yetu Bwana Mpinga, lakini nimshukuru pia mwenyekiti wetu wa wazazi wilaya ndugu yetu Salum Kipila, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wetu wa wazazi kata ndugu wangu Bwana Miromo. Lakini sambamba na hilo naomba pia nimshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Ameweza kufungua milango kwa wawekezaji, wawekezaji wameshuka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakwenda kupata huduma, kwani kama mnavyojua nchi hii ni kubwa. Kwa serikali peke yake bila kuwa na mikono mingine ya kuweza kusaidia, maendeleo yanaweza kupatikana, lakini yanaweza kuchelewa. Lakini ikiwa na mikono mingi namna hii, maana yake maendeleo yatafika kwa haraka. Kwa hiyo basi, kwa fursa hii mimi niseme nampongeza sana rais, nampongeza sana mkurugenzi Bwana Mpinga, lakini narudia tena kwamba nampongeza sana mwenyekiti wetu wa wazazi kwa jitihada zake, na naomba asiishie kwenye shule ya Mgulasi. Kata hii ya Chamwino ina uhitaji mkubwa wa maji. Tujaribu kuangalia na maeneo mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Chamwino wanaweza kupata huduma hizi. CCM oye! Basi kwa kusema machache, mimi naomba niwatakie jukumu hili jema, ili tuendelee kushirikiana na wageni wetu mpaka tutakapokuwa tumemaliza zoezi hili. Tuko pamoja na mimi natoka kwa ajili ya majukumu mengine kwa ajili ya kata yetu ya Chamwino. Asanteni sana.
Kampuni. Lakini pia tunachukua nafasi kwa ajili ya kumpongeza mwenyekiti, kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu kwa kutoa mianya kwa wawekezaji na wafadhili, na hali hiyo ndio tunaona inapelekea sasa Kutimiza malengo yale ambayo azima ya chama ilifikia kwamba kila sehemu ina maendeleo. Mwenyekiti wa wazazi wa kata, swala hili la maji, mradi wa maji umekuwa mambo mengi hususani katika hapa shuleni. Moja kubwa ni kwamba inapunguza maradhi. Maji yakiwepo, magonjwa haya ya mlipuko yaweza kuzuika kwa njia fulani. Lakini pia kwa watoto wetu inapunguza utoro hapa shuleni. Ingefikia kipindi anatoka kwenda kujisaidia, lakini maji atakuwa na maji ya kutosha. Lakini pia kwa jamii ambayo inatuzunguka inaweza kutusaidia katika hilo. Kwa tunaomba hizi salamu zimfikie mkurugenzi wa kampuni hii, wale ambao wamefikia kwa maendeleo Tanzania. Baada ya kusema chache, nimkaribishe katibu tuweze kuendelea tawi nyingine. Karibu.
Chamwino oye! Viongozi safi. Safi. Mengi yameongea mwenezi wangu. Kwa hapa tulipo saa hizi tupo na mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani kuna kikao kingine anatakiwa aende ili kufanya majukumu mengine, bali tumeshafika hapa viongozi wenzangu, inabidi nimkaribishe mheshimiwa diwani ili azungumze kidogo, na tunaomba uzuru tutoke kwa sababu ya majukumu mengine ya kichama. Chamwino safi. Safi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante
Alienda vizuri? Alienda vizuri? Basi kwa majina naitwa Yusuf Mwamba, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa wazazi wilaya ya Morogoro mjini. Nawashukuru sana wazazi wangu. Kwanza mmesimamia vizuri sana jumuiya hii ya wazazi, jipongezeni sana. Lakini pia tumpongeze sana mheshimiwa diwani wa kata hii ya Chamwino, kaka yangu Abdalla Mea. Tunafanya kazi nje hapa, tunafanya kazi mengi sana. Tunakutana manispaa, tunakutana kwenye vikao, tunajadili mambo mengi yanayowezekana tunayafanya, yasiyowezekana tunayapa nafasi. Hakuna kisichoshindikana, ila tunanikuyapa nafasi. Kwa hiyo hata viongozi wangu wa wilaya, yale ambayo mnaona hayawezekani kwa kipindi hiki, yatawezekana kwa kipindi chochote. Aidha uache nafasi yako, muda wako utakuwa umefika, lakini baadaye yanaweza kufanyika, yakafanyika. Kikubwa tutengeneze mipango, tuwe na plan, tuwe na action plan zetu, tukae tujipange vizuri kama wazazi, na ili kusaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola, kwa sababu lengo letu la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Na tutashikaje dola? Maana yake lazima tuwatumikie nini? Wananchi. Tukasikize kero za wananchi. Sasa hivi mabadiliko ya siasa yamekuwa makubwa sana. Revolution hii ya politics imekuwa kubwa. Sasa hivi sio ile yena yena, unaenda sehemu unaimba unafanya nini? Watu wanataka kusikia. Hata ukiwa mwenezi, watu wanataka kae pale wasikie mwenezi anatoa data zile, takwimu kwamba sasa hivi kata Chamwino mpaka sasa tuna miradi mingapi, tuna jumla ngapi, changamoto zipo hivyo, tunaendelea kukaa vizuri na inshallah panapo majaliwa tuna yani ile mipango watakoimba pambio likitoka pale pambio unafanya nini? Litaimbwa. Lakini sasa hivi tunataka kwanza tudili na nini? Data. Tuwe na takwimu. Kwa hiyo kikubwa sana niombe sana viongozi, takwimu ni msingi sana. Sasa tunaenda kwenye majukwaa, tuwe na takwimu zote. Yaani kama umeshindwa mfuate mheshimiwa diwani. Kama umeshindwa mfuate, yani wewe mradi toto mpate na mwenye takwimu za miradi. Hakuna mtu ambaye sio na mradi, hata mitaa miradi fanya ipo. Ni jukumu lako wewe kujua kwamba mimi sasa nahitaji nizungumze kwa nafasi gani. Mwenezi yupo, viongozi wa chama hapo, mheshimiwa diwani atatoa taarifa, atamwambia mtendaji, bwana hebu wape taarifa zote za miradi huku, wahusika wakapambane. Maana yake unakuwa unazungumza unafanya nini? Kuna takwimu. Tusizungumze tu kama unamjibu mlevi. Tuzungumze bwana, sisi tumefanya hiki, tumefanya hivi. Hayo mambo mengine unasema hajafanya, tunayapa muda na tutafanya, na mpango uko hivi na hivi.
Kuna lingine linakuja lile la upepo.
Kwa hiyo mimi naomba sana viongozi wenzangu tuvumiliane, kama kuna changamoto.
Sawa sawa.
sana, na nikushukuru sana wewe na nikupongeze sana mkurugenzi wetu Bwana Mpinga kwa kukaa wote kwa pamoja na kukubaliana kwamba sasa twende Chamwino tukawasaidie watoto wetu wa shule ya sekondari. Na jana nilipokea maelekezo yako usiku, na usiku ule ule na mimi nikafanyia kazi, na ndio maana unatuona tuko hapa kwa shangwe kabisa na nderemo, tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kupokea mradi wetu. Kwa hiyo niseme tu mengi zaidi mimi ya kusema zaidi ya kukupongeza wewe na mkurugenzi wetu sina. Labda tu mimi niseme kuombe sana, kuombe uendelee kupambania kukumbuka wanachamwino. Kwa haya machache niseme karibu sana, tuendelee kuangalia zoezi letu, mradi huu unaendaje. Lakini na mimi nikuahidi tu mwenyekiti, mradi huu kama ulivyotuasa juzi, mradi huu unapokwenda kukamilika, sisi hapa wote unaotuona ndio tutakuwa walinzi wa huu mradi. Asante sana.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu uongee na.
Sina mambo mengi sana leo.
Ndio maana nilichelewa kufika, nimefika muda si mrefu. Na lengo langu la kuchelewa lilikuwa kwanza, muda uliobakia sio muda wa maneno tena, ni muda wa vitendo, na vitendo vyenyewe ndio kama hivi kwamba wenzetu wamefika, tumetulia na hatimaye tunapata maji. Sasa niliahidi na mliniomba kwenye baraza letu pale la Chamwino. Sehemu ya ahadi ambayo tuliomba ni hii. Hapa leo hakuna mtu aliyoandika barua kwamba ameenda ameiomba taasisi wala nini, hakuna. Maana kila kitu mimi nilifanya mimi. Halo. Wale mabwana wamekubali, na kukubali kwao maana mwana leo kisima kinafanyaje? Kinakuja kinachimba. Hiki kisima, huu mradi watu huiti kama ni mradi mdogo. Sababu kisima hichi yani kiende mita 50, kiende mita 100. Lakini uchimbaji wa visima kwa kutumia mashine nyinyi mnajua gharama zake. Yaani kisima cha gharama ndogo milioni 15. Milioni 10 hiko ndo cha gharama ndogo. Haziwezi mtu aje kuchimbia kwa mkono. Unasema wengine watu wanachimbaga kwa mkono au zile mashine za kawaida ndogo. Lakini kwa mashine hii inayochimbwa hapa, maana yake tumeona mtambo umekuja mkubwa mpaka unakwenda unachimba, maana yake gharama yake pia inakuwa ni nini? Nataka hapa solution ya maji, matatizo ya maji hata kwenye eneo letu hili, shida ya maji isiwepo tena. Unaelewa vizuri? Isiwepo tena. Na hiyo ndio lengo letu sisi. Sasa mimi nimeona tu nije ndugu zangu niwakimbilie tu Chamwino, na tunasema Chama cha Mapinduzi ndio kinachoisimamia serikali. Na sisi tunakaa na wadau wa maendeleo, ndugu zetu wa Waturuki, tunakaa nao, tunazungumza nao, na mwisho wa siku tunakubaliana mipango inafanyaje, inakwenda. Mipango inapokwenda, maana yake sasa tunatumia hizo fursa ili chama na serikali kwenda kuendelea kuzidisha mahusiano. Kwa mimi niwaombe ninyi viongozi wangu wa kata, tengenezeni kutengeneza mahusiano na wadau wenu wa maendeleo kwenye maeneo yenu, ili miradi kama hii inapokuja tuone namna ya kukimbizana nayo, mambo yaweze kwenda. Mimi binafsi nimeendelea kuthubutu. Jana nimetoa ripoti pale wilayani na nimesema mimi kwa kushirikiana nao jamaa hadi sasa tunasema visima takriban 8, na wenyewe jana niwakaribisha kwenye baraza. Lakini sio kazi ndogo kwenda kukaa kushawishi hao wazungu wakae wakuelewe. Yaani sio kazi nyepesi kama unavyotaka kufikiria. Ni kazi ambayo kidogo inahitajika utulivu, inahitajika busara, inahitajika hekima na pia na lugha ya ushawishi. Sasa Mkurasi mnapata kisima kwanza, capacity ya watoto wako zaidi ya watoto 1830. Na hapo bado huja plus walimu. Walimu kuna kama 56, ndio mwalimu mkuu? 59. Maana unaona inakwenda kwenye 2000 hiyo namna hiyo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mna kila sababu ya kupata kisima. Na hichi kisima mnapokipata, maana yake sasa diwani wewe unaweza hata baadaye kwa siku za usoni kisima hichi kinaweza kikalisha maji mitata 5 kupitia kisima hichi. Umeelewa vizuri eh? Na hii tumefanya hivyo, tumeona tulipokwenda Kilakala, kata ya Tungi, hata kule Tundulila. Sababu huwezi kuchimba kisima chenye mita 100 kwenda chini au mita 80 kwenda chini, alafu niambie kwamba ushinde kudistribute maji kwa wananchi. Lakini mpango ambao bado utakubalika, mtakaa mtaona ili wananchi wengine kama kuna bado kuna shida ya maji, peleka maji. Lakini niombe tu kwamba mradi huu umekuja ni muda mwafaka, endeleeni kusimamia na kuutunza mradi. Umeelewa vizuri eh? Tunapotunza mradi, na mimi napoona kuna mradi mwingine unakuja tena, nitakuwa na sehemu ya kuchukulia, jamani, Chamwino tuwapelekee huu. Na kama nilivyosema, hao jamaa wanashughulika pia na masuala ya scholarship nilisema jana, lakini pia wanashughulika pia na kulisha shule. Yaani kama nyinyi mnafanya miezi 6 ya kwanza, kama mnapoona huduma za watoto kula shuleni, wao miezi 6 mwisho wanafanyaga wao. Sasa hii ikitupendeza pia kwa siku za usoni, ikiona mnanifurahisha Chamwino, pia nitawashawishi jamani, wapelekeni watoto chakula miezi 6 mwisho mlipie nyie. Na tutafanya maeneo mengi. Tulikuwa kule shule nani mkono wa nani shule ya Nelson Mandela iko kule kata Mkambarani, Morogoro jijini kule. Tumagawa baskeli 100. Watoto wa kike wanatoka mbali kusoma pale, tumewapa baskeli 100. Na juzi wapelekea tena pia, tumewapelekea tena nyingine nani kisima tumewapelekea pale. Kisima na baskeli 100. Sasa niwaombe tu miradi inapokuja kama hii kwanza tuitunze. Sio walinzi wa kwanza. Tusiingize sana siasa zetu, hapana. Tusimamie kwenye masuala mazuri ili miradi hii iweze kuwa muda rafiki. Lakini mkae mkijua kwamba huyu aliyotafutia mradi pia naye anaumiza kichwa kushawishi au mpaka unakubali muda. Kwa hiyo mimi naendelea kwanza kumpongeza Mpinga, yeye na timu yake pamoja na ndugu zetu wa Uturuki.
Pamoja na serikali ya Uturuki kwa kuendelea kushirikiana vyema na serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niwaambia hata jana bado tuna event kubwa tunakwenda kuifanya ambayo soon tutawapa taarifa ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr.